Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyenenewa mabaya na watu wabaya kwamba hawatakuwa kitu chochote, hawatafika kwenye hatima yao, nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafuta hayo maneno waliotamkia mji huu, nafuta hiyo kisukari, nafuta hiyo kansa, nafuta hiyo pressure, natamka uzima.
Hili ni kanisa la Vuka Yordani chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, na hapa ni mojawapo ya madhabahu sahihi ya kumwabudu Mungu. Mungu akamwambia utakuwa mtu wa kufungua watu waliofungwa na adui shetani.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anakurudisha kwenye hiyo nafasi, na baada ya hapo utaona heshima ya Mungu inakuwa juu yako, na utafanikiwa uchumi wako, utafanikiwa huduma yako kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa na achilia neema, na achilia kibali hicho, ukakae kwenye hiyo position, ukakae kwenye hicho kiti, ukakae kwenye hiyo nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja wiki hii hapa katika madhabahu ya kimbingu, hekalu la Vuka Yordani. JUMATANO ibada inaanza saa 9 kamili mchana na JUMAPILI ibada inaanza saa 2:30 asubuhi. Kanisa liko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Karibu kwenye madhabahu ya Vuka Yordani, tumwabudu Mungu pamoja, uendelee kujengwa na kuinuliwa kiroho.
Oh, namuona Yesu hapa. Oh, namuona Baba hapa. Oh, namuona Yesu hapa. Oh, namuona Yesu.
Nimesimama madhabahuni pa Bwana na mbele ya kanisa kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu aliyonitendea. Nilikuwa nateswa na fangasi sehemu za siri pamoja na chini ya matiti. Fangasi zilikuwa zinaniwasha sana ikifika usiku sehemu za siri huku chini. Mungu ameniponya. Nilikuwa silali kabisa usiku. Inapofika usiku najikuna kabisa sehemu za siri, natoka kama ukoko. Lakini jana namshukuru Mungu nimelala salama, sijajikuna kabisa. Namshukuru Mungu ameniponya.
Glory to God. This mama received her healing. She was infected on her secret parties. She was feeling itchy also under her boobs. But from the prayer that happens here, she's free.
Hiyo hali imedumu kwa muda gani tatizo hilo?
Kwa muda wa mwaka mzima nilikuwa natumia dawa ya kunywa, dawa ya kupaka, lakini zilikuwa
Ilikuwa haijakusaidia. Lakini kwenye maombi haya Mungu amekufungua.
Mungu ameniponya kabisa, sisikii tena mwasho.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. She had that problem for 1 year, but now she's free. We give glory to God.
Nenda na uzima huu, hali hiyo isirudi tena kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Go with this healing and this situation will never come back in Jesus Christ's name.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Kazimiri Kazinza Fumbuka. Mimi tatizo langu lilikuwa ni mgongo. Mgongo kulikuwa kumebandikwa kama kiubao hivi, kiuzito kama vile umebandikwa ngozi alafu ikakaukia pale.
Oh.
Alafu la pili ilikuwa tatizo nikiendesha gari, napoenda kazini lazima nipumzike mara mbili kwenda kazini.
Kwa sababu nasikia maumivu au unasikia Oh.
Usingizi. Unaweza ukastukia tu unasinzia ghafla. Unataka kugonga gari, unaweka pembeni gari, unasinzia kidogo, unaendesha tena kidogo, unasinzia tena. Basi kita dalili tu na unapaki pembeni unasinzia kidogo. Unaweza kusinzia mara tatu au mara mbili. Ukifika kazini na penyewe usingizi unakuja mzito. Kama saa 3 saa 4 lazima utafute sehemu ukae usinzie. Mimi ni contractor wa kujenga magorofa. Sasa unahofia kwamba utaanguka kwenye gorofa, unatafuta sehemu unalala kidogo kama nusu saa, basi ukiamka pale unakaa. Lakini unapoamka miguu inajivuta, mifupa inajivuta kama vile unataka kukata roho. Na tatu, kichomi kikawa hapa, yani mkuku umesimama hivi kama mtu saa ingine anakata na wembe kamnofu kidogo kidogo anakata, maumivu makali sana. Basi hiyo hali imeenda mpaka miaka 10. Baadaye nikawa naangalia kwenye mtandao, nikaangalia askofu, nikasema hapa napona, huyu nitapona, nikikanyaga pale.
Glory to God. As this Mrs. giving his testimony, he has three problems. One of them, it was the back pain. And as a second, he has a problem of slumbering. When he's driving to work, he fell asleep on the way like 3 times before he reached to workplace. And also when he get there, he will fall asleep. But once he wakes up, he feel The muscles like something is pulling. And then he saw Bishop Sumbe online, and then he decided to come here.
Mpaka kufunga safari kufika hapa, nikawa na tatizo lingine ambalo siwezi kuinama. Niinama, yani nikiweka kwa mfano ni kalamu hii hapa. Hivi.
Imedondoka hapo.
Nitafuta hivi, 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 nienda hivi.
Oh. Ndio ipate.
Yeah.
Shida.
Shida kabisa Mungu, yani mwili sasa ukawa umekufa kabisa. Sasa hivi naona hivi. Hapa ni safi.
Glory to God.
Hapo ni safi.
He couldn't bow before, as he showed his example. But now after the prayer of this seminar, he can bow down. Glory to God.
Nilipofika madhabahu hii sasa, ukaniombea, ukaomba.
Ndio. Ndio.
Siku ya kwanza nikafunguliwa, siku ya pili nikafunguliwa, siku ya tatu ndo nikamalizikia kabisa, ukamilifu kabisa.
Oh. Ukamilifu kabisa.
We give glory to God that all this happened during the 3 days. Glory to God.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Ushuhuda unaendelea.
Yaani nao furaha naweza
Unaweza ukaruka ba.
He's very happy. He's jumping of joy. Glory to God.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap for Jesus.
Mungu ni mwema sana. Kutoka Mwanza. Asante Mungu kwa kuponya. Na wewe unayesikia ushuhuda huu unakutana na hiyo nguvu, utaponywa hata ukiwa umekaa mahali hapo.
Glory to God. Even the ones that you're here, is your first time and you have problem. By this testimony, you're also healed.
Kwa hiyo namshukuru Mungu Baba.
namshukuru Mungu sana.
Mungu akubariki sana. Hali hiyo isirudi tena kwa jina la Yesu. Jesus.
That situation will never come back in Jesus' name.
Naitwa Margaret Robert.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo la kuwaka moto miguu, miguu inapata ganzi, lakini katika kufuatilia kwenye YouTube nikakutana na mahubiri ya Askofu Sumbe. Hiyo hali nikawa sisikii mpaka leo, sijawahi kuisikia tena toka hiyo siku. Nikasikia askofu anasema nitakapokufungua wewe na wengine pia wanaonifuatilia kwenye mitandao watafunguliwa.
Ndio.
Kweli na mimi nilifunguliwa kwa njia ya mtandaoni YouTube, miguu ikapoa, ikapona kabisa.
Kwa njia ya mtandao. Miguu ikapona. Oh.
Mungu aliniponya. Lakini pia nilikuwa na tatizo lingine, matiti yalikuwa yanavimba, yanauma, yanatoa maziwa.
Ndio.
Ikifika jioni nasikia baridi na yanatoka mengi kama mtu anayenyonyesha, halafu mimi sijawahi kunyonyesha mtoto.
Ilikuwa yanatoka mengi. Na hujawahi kunyonyesha mtoto.
Halafu ikifika usiku nikilala, mapigo ya moyo yanaenda kasi, moyo unabana. Moyo unapobana nashindwa kujitambua, napoteza fahamu. Wakinipeleka hospitalini, majibu yanatoka ugonjwa hauonekani.
Praise God. She's from Mwanza. Her testimony goes like she had a problem of legs. She would feel fire on her legs. One day that was on social media following up, Baba was praying and he was saying, as I deliver people in this church, even the ones that are on social media are receiving deliverance. She got delivered from that day. But the second problem is that her boobs who just are swollen and who just feel milk coming out. And when she got to bed to sleep at night, she feel like something is oppressing her heart. And when they take her to the hospital, they don't see problem.
Mungu ameniponya toka Jumatano nimefika hapa.
Ndio.
Hiyo hali ya kutoka maziwa kwenye matiti sijaiona tena. Moyo siusikii nikiwa nimelala usiku, mapigo ya moyo yanaenda kawaida na maziwa hayatoki. Titi bado ni mazito.
Nani kakuponya mami?
Ameniponya Mungu.
Amekuponya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Glory to God.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Because since she came here, she received her healing. The boobs are not giving milk again, and it's not swollen, and we can see, and she could sleep better in the night without feeling the heart pain.
Umeolewa?
Nimeolewa, nina mwaka mmoja nimeolewa.
Umepata watoto?
Hapana, sijawahi kushika mimba.
Sasa maziwa yanatoa maziwa.
And she had 1 year in the marriage.
Shetani ni mharibifu. Kusiwepo na kisasi tena juu ya maisha yako.
Let no vengeance happen on you for your life.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Amen. Na Mungu akawape uzao wa kike na wa kiume katika jina la Yesu.
Amen. And may God bless you with children, boys and girls, in Jesus Christ's name.
Asante.
Amen.
Naitwa Paulina Chazi, natokea Singida.
Ndio. Sawa.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa na changamoto ya kukosa mtoto kwenye ndoa kwa muda wa miaka mingi, zaidi ya 10.
Zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Haya.
Mwaka jana wakati na kufuatilia kwenye mitandao na kwenye TV, kulikuwa kuna semina kule mkoa wa Mwanza mwezi wa pili.
Ndio. Ndio.
Basi nikafunga safari nikaja mpaka kule Mwanza.
Ndio wewe ulikuja na mama yako?
Ndio baba.
Karibu endelea. Ni kweli walikuja Mwanza wakati ilikuwa na semina, wakajitambulisha na mzazi wake wametoka Singida.
Ndio.
Na akasema yeye ni mfanyakazi wa serikali, ni askari.
She's a police officer, and she went also when Baba was doing a seminar somewhere. She went because she had a problem. She didn't have a children, 10 years of marriage.
Tatizo lako lilikuwa upate mtoto.
Ndio, lakini baada ya kuwa nimeokoka kule nilipokuwa chungwa, tumbo likawa kama kuna vitu ndani kwenye tumbo vikawa vinapiga kelele, yani tumbo linajaa, linakuwa kubwa.
Sawa. Linakuwa kubwa. Haya.
Alafu vinapiga kelele.
Haya.
Basi baada ya kuhudumiwa, lakini nikaona mbona hivi vitu havitoki? Kama nimefunguliwa mbona naona vitu bado vinaendelea na tumbo linazidi kuwa kubwa. Ndio nikawa nimefunga sasa safari kuja Mwanza.
Kuja Mwanza.
Ndio.
Sawa.
Siku ya kuhitimisha ukaniambia kwamba Mungu amesikia, amekuona, na hizo ni nguvu za giza ambazo zilikuwa zimeachiliwa. Kwa hiyo inabidi ukafunge siku 2 huko unako kwenda, masaa 12 ukiomba toba. Basi baada ya mwaka huu kuanza nikaendelea na ile hali ikawa inaendelea tu inaendelea, lakini namshukuru Mungu ilivyofika mwezi wa 10 ile hali ikiwa inaendelea hivyo hivyo, naendelea na mimi naendelea kuzuia kanisani hivyo hivyo.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikaona mbona ile hali inaendelea, lakini mbona najiona kama niko tofauti.
Ndio.
Basi ndipo nilipoenda hospitali nikapima, nikaambiwa nina ujauzito.
Glory to God. As she went all the way to Mwanza with her mother, her problem was to have children, and the man of God prayed for her and gave her instruction to do. And as she did it, she thanked God that the problem continued a little bit, but this year she conceived.
Kwa hiyo sasa ni mjamzito.
Ndio.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus. As she saw that miracle from God of conceiving, she's here to give glory to God. Who healed her.
Miaka 10 anatafuta mtoto hajapata.
She'll be searching for children for 12 years.
Mwaka wa 12 huu.
Huu ni mwaka wa 12.
This is her 12 years, but she conceived by the grace of God.
Na sasa una ujauzito.
Ndio.
And now she is pregnant.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya dada huyu.
Father, I give you glory for this young lady.
Asante kwa kumuondolea mateso.
Thank you for taking the persecution out of her life.
Na sasa utaenda kuisha ndoa yake na kazi zake.
And now you're going to bless her marriage and her work.
Ninamtenga na ufalme wa giza uliomtesa miaka mingi.
I disconnect her with the witchcraft that binded her for many years.
Kutoka sasa wala malipizi yasipate nafasi.
From now, and vengeance won't have place on her.
Katika jina la Yesu Kristo na Jesus name.
In Jesus Christ's name.
Baba, asante.
Father, thank you.
Matunda ya uzao yakae.
And there's a child that you put in the womb, let it live.
Miezi 9 atakapojifungua kusiwepo na malipizi yoyote.
Until to the 9th month and give birth, let no vengeance happen.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Mpe Yesu makofi, asante.
Clap for Jesus.
Kwa jina naitwa Asheri Yohana, nimetokea Dar es Salaam ila ni mzaliwa wa Kigoma.
Ndio.
Mimi nimekuja hapa,
Ndio.
cha kwanza nilikuwa na tatizo la kujichua toka nimeanza kubalehe mpaka sasa hivi, yani ina kama miaka 10 sasa.
Ulikuwa na tatizo la nini?
Nilikuwa yani na tabia ya kujichua toka nilipoanza kubalehe,
Tangu ulipoanza kubalehe
yani toka enzi hizo za utotoni
ndio. Mpaka sasa
mpaka sasa. Yani nikienda tu kuoga najikuta yani kuna kitu kama kinaniingia, najikuta yani nashindwa hadi kujizuia.
unafanya hivyo.
Sasa hiyo hali nikawa naikataa, lakini inashindikana. Nikisema yani sifanyi tena kuanzia leo. Na nikiongea hivyo yani haiwezekani. Nikienda tu kuoga ni kuna kitu kama inaniingia sijui nini yani sasa.
Ukajikuta unazidiwa unafanya hivyo. Unaona utumwa ulivyo mbaya huu. Unaona zile roho zinavyo control watu.
You see how the spirit can possess people? Because this Mr. Yohana have been suffering of masturbation for 10 years. Since he grew up, he has been doing masturbation till now. Every time he tried to stop it, but he couldn't control himself.
Kabla ya yote mi nimehangaika sana kwenye makanisa sio chini kama ya kumi kumi hivi.
Ndio.
We nilikuona kwenye Facebook wakati napekua pekua, mi napenda sana kufuatilia maombezi nini ushuhuda hivyo.
Sawa.
Kweli nimehudhuria ibada ya Jumatano na Jumapili, nashangaa ile hali ya hiyo tabia. Kwanza nilikuwa naikataa.
Ndio.
Sasa nilipokuja kanisani nikaja nikaa hapa hapa wakati nimeleta sadaka nikasema hiyo tabia naomba ikome kuanzia leo.
Ikome kabisa.
Yaani toka hapo sijajisikia tena, yani imefutika yani hata
Piga kelele kwa Yesu.
Glory to God.
Hallelujah.
Clap for Jesus. As he attended while we were still in Ngaramtoni, Vuka Yordan, the old one, he came on Wednesday and on Sunday. While he was giving his offering, he just told God, I want this behavior to stop right here. And that was the end of it until today.
Kwa hiyo mpaka sasa wewe uko salama.
Yaani sitamani kabisa, yani kwanza mpaka najiuliza. Sasa kwanza nikashangaa sana, nikasema hii imekuwaje? Mbona nimezunguka sana lakini ndio hivyo.
Hallelujah. Yesu amekuponya.
Jesus have healed him.
Nani amekuponya rafiki?
Yesu.
Yesu.
Majina yangu naitwa Elizabeth Justin Nguma. Nalikuja katika kanisa hili nikiwa na roho ya uchungu sana. Hilo roho ilikuwa inasababisha kuzuia kila kitu changu na kila kitu changu kiliharibika kwa sababu ya roho za uchungu.
Praise God. She's testifying that she came here at this altar is that she had a spirit of bitterness. She was bittered in her heart, and that made her everything to be closed up. Everything she tried to do, she don't move forward.
Tangu utoto wangu nilikuwa nasumbuliwa na kichwa sana.
Toka utoto.
Ndio.
She was in a pain of headache since she was a young child.
Niliendelea, nikaendelea, nikasoma nikiwa nasumbuliwa sana na kichwa, natapika, nikiumwa na kichwa siwezi hata harufu ya kitu chochote sitaki kusikia. Nilikuwa nikija kanisani mtu akisimama hapa ni kama vile simuoni.
Kwa hiyo ilikuwa kama nusu huoni.
Ni kama nusu sioni. Na hata kama mtu akitokea kule ni mpaka nitafuta, japo nimevaa miwani lakini mpaka niipandishe juu vizuri, niiweke vizuri ndio naweza kumtambua yule anayekuja kule ni nani.
Oh.
Kazi yangu yote natumia kompyuta, nikawa siwezi kutumia bila miwani. Iko siku ulikuwa umesema wagonjwa watoke mbele kwenye kanisa la zamani.
Ndio.
Nikatoka mbele nikaombewa. Ukasema kuna mtu yuko hapa kanisani na anasumbuliwa na kichwa sana na hicho kichwa kimemsababisha kuvaa miwani. Nikamwambia Mungu, kama ni mimi naomba uniponye, nateseka, na japo ni hii miwani ni mipya lakini bado inanitesa sana. Ile siku ulishika ile miwani ukaiombea.
Praise God. As she had a problem of eye, she lost her sight. She couldn't see far. She couldn't read message or work on the computer without her. Baba Bishop Elibariki Sumbe invited the people that were sick. She also came forward. Baba Bishop Elibariki Sumbe took the glasses and prayed on them. Baba said there is somebody that is suffering with a headache, and that headache is causing her to wear glasses. And she said, God, if it's me, please heal me.
Kwa hiyo baada ya hapo kusikia nikisema maneno hayo, nini kimetokea kwako?
Baada ya kusema yale maneno, mimi niliendelea kuvaa zile glass.
Ndio.
Nilipofika nyumbani nikasema hebu niache hizi glasi nisizitumie, hebu nijaribu kusoma simu yangu, hebu nifungue laptop yangu kama naweza kusoma. Nilipofungua simu naweza kusoma message, naweza kusoma laptop bila kitu mpaka sasa hivi.
Kila kitu. Mpe Yesu makofi kabisa.
Hallelujah. Clap for Jesus. Because on that day when she said, God help me, if it's me, heal my head and heal my eyes. When she went home, she said, let me try to read the message, to read things on my laptop without the glasses. And she did it, and she could read and she could see everything. From that day to till today, she's okay. We give glory to God.
Kwa hiyo Mungu amekuponya.
Mungu ameniponya zaidi ya miaka, mimi sasa hivi na miaka 52.
Miaka mingapi? Oh.
She's 52 years old. Imagine she has been suffering since childhood until now. Glory to God.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Kwa hiyo ameondoa uchungu, ameondoa hali ya upofu ambayo ameteseka miaka mingi.
Ni kweli kabisa, sasa ninaona.
Mungu akubariki sana, hongera sana.
Glory to God and God bless you.
Nenda na uzima huu, hali hiyo isikutokee tena.
She was bittered.
Baba, asante na mbariki mtoto wako alisirudi tena katika jina la Yesu Kristo.
Father, thank you. I bless your child. And let this situation never come back in Jesus Christ's name.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. God bless you.
Amen.
Mimi naitwa Ombeni Langidare Molel.
Ndio.
Tarehe 3 nimeingia kanisani pale Ngaramtoni, nimetokea Manyara, wilaya ya Simanjiro.
Ndio.
Nakumbuka kama wengi waliniona nilikuwa nikitembea na mwagika usaa miguuni mwangu.
Ni kweli.
Kwa waliyeniona siwezi kusimama, na nilikuwa nanuka natembea na nzi. Nilikuwa nakuja na nzi mpaka madhabahuni kama wengine walivyoniona. Nafikiri wengine sasa hivi wakiniona na hii shati niliyovaa na hii suruali sio kama yule Ombeni. Hii ugonjwa ulinianza mwezi wa 7 2020. Ilianza kinywa, ulimi wangu ukaingia vidonda. Sasa mimi ni Masai. Kuna ugonjwa fulani naingiaga kwenye kinywa, unaweza ukasema tu nikisukutua na chumvi au sukari napona.
Naisha.
Mimi nikapuuzia. Tarehe 4 mwezi wa 8 niliguswa na pikipiki kwenye mguu wangu kama nilivyoonyesha siku hiyo, maana nilikuwa nachukuliwa kamera hivi hivi. Maana miguu yangu ilikuwa ni nyeusi kama hii suruali unavyoiona hivi.
Praise God. Mr. Molel here is testifying that he came to church while we were in Ngaramtoni. He had wounds on his legs and he had a problem of mouth. And the wounds were just pouring water and dirt water from in it. And he couldn't walk properly, and it was giving bad smell. But here he is testifying that since then he's okay as he's showing his leg.
Nimekaa mwaka na nusu sasa kwa hiyo ugonjwa unavyoniona hapa.
Ulikuja, umesema miguu yako ilikuwa inanuka, lakini chanzo chako uliguswa na pikipiki.
Nina sehemu moja iliyoguswa na pikipiki, sehemu zingine nilizonazo zimekatwa nyama. Wakati ugonjwa wangu ulifika mwisho, nilivyowekwa kliniki ya mwezi nikaulizwa wakati nimemaliza mwezi mmoja, ugonjwa unazidi kwenda, miguu inazidi kulika na inamwaga maji. Huyu daktari akaniambia, Ombeni au una ukimwi. Mikono yangu ilikuwa inachukuliwa damu kila leo huku.
Lakini hakuna chochote ambacho mabadiliko.
Hakuna chochote. Mwisho ananiuliza, yeye ndiye ananiuliza una ukimwi? Nikamwambia nitajueje nina ukimwi wakati mwenye kuniambia wewe ndio ungeniambia.
Wakati wanachukua damu ndio ungepima huko. Hey. Sasa Molel umekuja tukakuombea.
Nikatoka hapo nikaenda Ngwaranga mwezi wa pili, nikakatwa nyama ya upande mmoja huku, upande mwingine nikakatwa nyama.
Ndio.
Nikafanywa vipimo vya mishipa, nyama na mifupa, nikaambiwa uko vizuri. Kaambia sasa mbona naumwa hivi na sijalala karibia sana miezi 8. Akaniambia hauumwi, hauna ukoo wa mtu mwenye sukari?
Haya.
Nikamwambia mimi sina ukoo.
Praise God. He had been in several hospitals for the problem that he had. And the reason of the problem is that he had a little accident with a motorcycle, but from then it developed a very huge problem. And the doctor asked him, are you HIV positive? He said, I don't know, you're the one supposed to tell me because I've been checking my blood. But they check his blood, they took some part of the meat of the body, and they checked the muscles and the bones, and there were no problem.
Sasa hebu fungua hiyo miguu bwana kabla unaendelea ili tuone, maana maelezo yakuwepo.
We can see the legs.
Hebu angalieni hiyo miguu jamani.
Hii ndio ile ulikuwa unaona shimo kwa watu walioiona hata kwenye YouTube yenu bado mnaye. Hii ndio ile shimo, ilikuwa ni shimo kubwa, ilikuwa mpaka huku.
There was a hole.
Unaona ramani iko huku.
Na ni kweli ilikuwa ni shimo, alafu ilikuwa inavuja usaha, alafu nzi walikuwa wanafuata.
Na hapa ilikuwa inataka kuungana, imebakia kidogo kama uzi kuungana.
Imebaki kidogo kweli.
Na hii imebaki kama uzi kuungana.
Oh.
Hii ndio ilikuwa inatoa wadudu. Si unaona hii?
Ilikuwa inatoa wadudu.
Ilikuwa inatoa wadudu.
Hebu mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Clap for Jesus. As we see the wounds,
Ifunua kabisa bwana. Ifunua bwana Molel.
as we see the wounds are drying,
Ifunua, maana ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ambaye amekuponya.
Ngoja nifunue, maana siku ile nilifunua nikiwa naumwa. Leo ndio zaidi.
this is for the glory of God. You can see the wounds.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Niliguswa na pikipiki area hii, hii zingine zote, na hata hii na mguu mwingine huu hapa.
Oh. Yeah. Ulianguka, ulipata ajali na pikipiki.
Did you get an accident?
Niliguswa tu na pikipiki, kuguswa miguu ikavimba.
Uliguswa tu na pikipiki.
Niliguswa na ile exhaust ikanichoma hapa kidogo tu.
Ehe. Kidogo tu.
Miguu yote ikavimba ikahamia na miguu nyingine.
Na hii ambayo ilikuwa haijachomwa na
Na yenyewe ikaadhirika.
ehe, kutoka hapo
Hivi sasa nimeona kusimama sasa.
umeona kusimama.
Nimepata nguvu ya kusimama hivi nilivyo.
Ilikuwa haiwezekani hivyo.
Nilikuwa nikisimama nashindwa hata nilivyokuwa hapa, nikisimama dakika hizo siwezi kusimama kwa muda unayesimama hivi.
Ulikuwa unashindwa na sheki.
Ningekuwa nakaa. Nikasema nimpe Mungu utukufu kwa sababu nimepata kusimama. Kwa siku hiyo, amen.
Mguu wako utakauka kabisa. Kuja. Mungu akubariki uende na uzima huu.
Leg will be completely healed. God bless you. Go with this healing.
Amen.
Ushuhuda unaendelea.
Imenyauka kabisa, maana ilikuwa imevimba kama kitu kimeoza.
Praise God. As he came for the first time, all these wounds that we see, they were a smell, very bad smell. But now the wounds are drying. Glory to God.
Mpe Yesu utukufu kabisa.
Ukarudi tena ukaja sasa ulivyonikuta nimekaa kwenye kiti, maana siwezi kusimama, ulinikanyaga. Ukanikanyaga na miguu yako yote miwili juu yangu. Nikasikia barafu ikinipita na mimi nikasimama saa hiyo hiyo.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. And then because he couldn't stand, he was sitting on the back of the church, and Bishop just went and they stepped on his leg. He said immediately he felt like a cold coming over from the legs up to the chest, and he could stand immediately. Until today he can stand and walk.
Kutoka hapo kaanza kuona mabadiliko.
Kutoka hapo nikarudi kusimama, nimeweza kusimama sasa mwenyewe, sishikwi tena. Kujaribu nikarudia tena nikasimama. Nikatembea kwanza kidogo nikaona hapa siondoki.
Hapa siondoki.
Maana nilikuwa porini.
Hallelujah. But when he received his miracle, he tried to stand, and he could stand, and they tried to walk, and he said, I'm not leaving this place because I've seen a miracle of God.
Kutoka sasa
From this moment,
Mungu atakufunika na familia yako.
Amen.
God gonna cover you and your family.
Utastawi,
Amen.
You shall be prosper.
utakuwa salama, anga lako na hali haitatokea tena.
You'll be safe. And this thing will happen ever in Jesus Christ, the living God.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Asante sana.
Thank you so much.
Amen. Asante sana.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kwa majina mimi naitwa Abe Honore. Nimetoka Kongo, nje province hiyo ya Kivu.
Ndio. Au kwa Kivu. Ndio. Ulikuwa na shida gani na Mungu amefanya nini kwako?
Kwa Kivu Bukavu.
Sawa.
Sawa, mimi nimekuja hapa kushuhudia makuu ambao Mungu amenitendea.
Sawa.
Mimi nilikuwa mfu.
Ndio baba.
Mimi nilikuwa mfu.
Ulikuwa kama mfu.
Nilikuwa kama mfu, lakini Mungu amenisaidia, ameniponya, ameniponya.
Mungu amekufufua tena. Ndio.
Tangu mimi kuoa nilimpenda Yesu. Nilioa mwanamke wangu wa kwanza, alizaa watoto 5, mwanaume mmoja na mwanamke wanawake 4. Wale watoto hawakukuwa wanatambaa, akafa bibi yangu
Kwa hiyo bibi yako akafariki wakati watoto bado wadogo.
akafariki. Sasa nikaoa mke mwingine.
Sawa.
Ule mke akaja kukulisha watoto wale wenye mwenzake aliacha, lakini yeye hakuzaa. Aliwakulisha kabisa, wote waliolewa, na ule mwanaume alioa, na wote wako wazima.
Sawa. Ndio.
Nashukuru Mungu sana. Sasa wakati nilipokuja Bukavu, magonjwa yakazidi sana. Ule bibi yangu wa pili naye akafa, akaniacha hivyo hivyo, niko mfu.
Pole sana.
Basi walinipeleka hospitali huko na huko kwa daktari, akasema kama uti wa mgongo wote unaachana, yani unaachana.
Unaachiana.
Na mishipa ile ya kuteremsha damu kwa miguu inapasuka, inakatika. Ndio vile iko inavimbisha vimbisha mgongo, inavimbisha kiuno chote, miguu huko ilikuwa hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nilifika hapa, wenyewe waliniona, waliona kama miguu ilikuwa hivi.
Ulikuwa uwezi hata kutembea.
Na kushindwa na kutembea. Basi nikaamua huko Bukavu kusema hapana, nitaenda kwa hivi waganga wanashindwa na hii magonjwa yangu, basi mimi nitaenda kwa kwa kanisa niombewe.
Ndio.
Niliposikia mtumishi wa Mungu anafika huko Burundi, bali ninyanyua wakanifikisha huko.
Ukaenda Burundi.
Nikaenda Burundi nikaombewa. Tena nikarudi, niko hivyo hivyo. Lakini tena nikatoka nikakuja mpaka hapa Arusha.
Ukaja Arusha hapa. Ndio.
Nikawa juma mzima, pandisha mkono. Nikawa ile juma mzima, mwezi mzima niko hapa, tena nikarudi.
Sawa.
Nilipokuwa kule nikasikia tena mtumishi wa Mungu anafika Burundi, tena nikamwambia munibebe. Mawazo yangu yote ilienda kusema hivi magonjwa inashindikana na wadaktari wanganga, Mungu hawezi shindwa na kitu.
Sawa.
Munibebe huko. Wakanileta. Kisha kumaliza ile mkutano nikakuja hapa.
Ukaja Arusha.
Nikakuja hapa tena. Sasa niko juma mbili niko hapa. Wenyewe wananiona wanajua.
Sasa imekuwaje?
Ninaombewa hapa.
Ndio.
Ile magonjwa miguu yote iliisha
Kuvimba imeisha.
kuvimba inaisha.
Haya.
Nilikuwa na pressure inaisha.
Ulikuwa na pressure.
Na pressure nayo. Nayo inaisha.
Nayo imeisha.
Na stoma, ninasema stoma, vidonda ya tumbo nayo inaisha.
Donda ya tumbo. Haya.
Basi hivi ninashukuru Mungu sana.
Oh.
Na hii mgongo tu ndio iko ikingali inavimba, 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 lakini ninaamini Mungu ataiponya. Bwana asifiwe.
Imekuwa. Mpe Yesu makofi. Nenda na uzima huo baba.
Neno la mwisho.
Ndio.
Neno la mwisho.
Amen.
Ni kushukuru sana mtumishi wa Mungu, anaombea watu wenye hawajiwezi. Mungu ambariki, Mungu amzidishie, ampe nguvu sana hata azidi kuponya wengine.
Amina.
Asante. Sawa, hivi ninapona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Barikiwe baba, asante sana. Tembea sasa. Na kweli alikuwa hawezi kutembea huyu baba, alikuwa anaenda hivi. Sasa anatembea huyo jamani. Jamani. Hebu mpe Yesu makofi ya kilo. Angalia watu wanaacha miji yao kutoka Kongo. Baba, watu wamefiwa na wake wawili wote. Hata kama na wewe unajisikiaje? Eh? Lakini angaona Mungu amemponya, amemrudishia afya yake, amekaa vizuri. Mungu akutunze na huo uzima wako baba. Asante sana. Hallelujah. Kuna mama mmoja amekuja miaka mingi, sijui kama ni kama saa ile naomba hapa nilimuona. Mama mmoja anatokea Mianzini. Mama mmoja wakati nilikuwa nafanyaga huduma ya kukaa na kusikiliza watu wenye shida tofauti tofauti, alikujaga, alikuwa anahitaji mtoto. Yuko wapi? Ilikuwa wewe? Sasa wamekuwa vimenenepa vina afya yani. Sasa njoo nikutolea mfano, kuna watu wachache wanafunguliwa hapa. Hapa hujapoteza kasura, lakini huku neema ipo. Mungu akubariki. Shukuru sana mume wako, aendelee hivyo hivyo mume wako kukutunza. Sasa sikiliza. Huyu mama alikuja kipindi hiyo tuko na watumishi wa Mungu, mke wangu mchungaji Laki, pamoja na Happy na mume wake Mwakaliku. Kati nasikiliza watu, kwa nasikiliza watu mpaka 20, kimaliza kusikiliza naenda kuwaombea. Nikimaliza nakaa tena kuwasikiliza. Nilifanya kazi hiyo miaka 6. Nikajua ndio huduma yangu. Baadaye Mungu akaniambia, nimehakikisha agizo nilokupa, basi umelifanya kwa uaminifu. Kutoka sasa hutakaa unasikiliza watu, utanisikiliza mimi, utanena neno langu, watu watafunguliwa. Sasa watu wengi wanafikiri tu Sumbe anapotamka anafikiri wanajitamkia tu. Ukitaka kujua, fuatilia. Anza kama ni Januari ama anza kama Januari ya mwaka jana, angalia tu. Saa ya maombezi, saa ya mafundisho, angalia napotamka yanajirudia hayo hayo. Ndipo utaelewa. Watu wengi nafundisha hapa, nimesema hivi, neno la Mungu li hai Tena lina nguvu, lina uwezo. Sasa watu ukisema neno la Mungu wanaangalia maandiko matakatifu. Kwa nini Yeremia anasema neno la Bwana likanijilia kusema? Na wakati ana vitabu vitano vya sheria vilivyoandikwa na Musa, si vilikuwepo? Lakini kwa nini anasema neno la Bwana likanijilia? Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na tumesoma Kumbukumbu la Torati inasema walikula mana jangwani wakafa, lakini Bwana akasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kinywani mwangu. Wamwendea Mungu lazima waamini ya kwamba yupo na kwamba huwapa thawabu. Lazima wanaomjia Mungu, umetoka mataifa, umetoka mikoani, umetoka vijijini, unapokuja, nataka nikwambie siri, usije tu kazubao na ngojea mkono wa mtumishi. Anaweza katumiwa hivyo au asitumiwe hivyo. Lakini siri, sikiliza Mungu amempa neno gani saa hiyo. Sasa kwa sababu adui ameshachanganyaga watu, kwa sababu tumeenda vyuo vya Biblia, kwa hiyo tunafundisha Biblia kama theology. Imechanganya watu hapo. Huwezi kujua hili ndio neno la Mungu au hii ni theology au ni mafundisho tu ya theolojia. Kwa sababu maandiko haya ya matakatifu, Biblia inasema maandiko yanaua, Roho anahuisha. Kwa hiyo Mungu anaumbaje ndani ya mtu? Lazima huyu mtumishi ambaye ametengwa lazima umjue. Kama umjui, muombee mtumishi wa madhabahuni pako mpaka Mungu akwambie amekuitia nini. Ukijua hiyo, afadhali ule gharama hata kama ni miaka miwili, mpaka Mungu akwambie huyu nimemuita kwa ajili hii na faida yake ni hii, nimemtenga kwa ajili ya hii. Nataka nikwambie hata kama ukiambiwa ombea usiku na mchana, mwambie hapa niko salama sababu nimehakikishiwa na Mungu. Sasa wewe jaribu kufikiri, mama ametoka Kilimanjaro amekuja first time amefika hapa, ana uvimbe, ana nyama imetoka sehemu zake za siri. Sasa hiyo huwezi kumwambia mtu, unajua ni mke wa mtu, ana heshima yake, mpaka kushuhudia naye ni neema ya Mungu. Si ni sawa? Ni vitu vigumu. Usifikiri rahisi tu. Lakini angalia dakika ya mwisho yeye anasema Mungu simguse mtumishi wangu. Sasa kusema mguse, Mungu akanigusa, sema kuna mama yuko hapa ana shida sehemu zake za siri. Akalishika hilo neno. Lakini kuliamini shetani analiumbisha hivi. Pamoja na hayo Mungu akasema wewe, madam ni neno langu nitalithibitisha. Akalithibitisha. Unanielewa? Akina Naamani yule jamadari Naamani mwenye ukoma tunamsoma kwenye Biblia. Si sawa watumishi? Nivumilie kidogo maana sasa hivi ni saa 7 kasoro. Bado muda mzuri. Jamadari Naamani anatoka nchi nyingine, ni mkubwa kwenye nchi hiyo. Anaenda Israeli kumtafuta Elisha nabii. Anafika, yeye anafikiri angempapasa papasa tu amwombee kwa jina la Bwana. Watu wengi wameharibiwa fahamu kwa sababu wanapapaswa. Unaombewa tu. Naombewa. Mimi sikatai mikono, lakini kama Mungu hajaniamuru nikuwekee mikono, hiyo natengeneza tu CV yangu. Na kama una maroho ambayo yametegewa na kuzimu kwa ajili yangu, watumishi wengi wamepigwa. Unamaliza kuombea watu, ukienda nyumbani matatizo yanakuandama namna hii. Umetegewa roho, wewe unaweka tu mkono. Wewe unafikiri ndio fani. Sasa jemadari Naamani, unanivumilia kidogo. Jemadari Naamani naye akaenda kwa mfumo huo. Ana ukoma baba wa watu. Na ni mtu mkubwa. Anaisaidia nchi yake. Elisha anataka kusikia neno kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kumbuka ana vitabu mpaka vya manabii wengine. Ana gombo la chuo liko. Lakini hasikilizi hiyo. Anamsikiliza Mungu aliyemteua. Alafu anapomsikiliza Mungu akamwambia, mwambie aende mto Yordan. Angeenda mito mingine, angemwambia toa maji mmwagie. Angemwambia toa fruto mmwagie. Lakini anamwambia nenda mto Yordan. Kwenda mto Yordan ukajichovya mara ngapi? Anapewa na hesabu. Jamaa akagoma kwa sababu mfumo wake alitaka awekewe mikono. Mfumo wake anatoka alikotoka, nionane na Sumbe. Sio onana na Mungu. Na mimi napenda nionane na wewe. Natamani sana lakini nimewekewa break. Maana watu wengine mpaka wanaingiwa kitu kibaya, sema sisi zamani Sumbe alikuwa anatutembelea. Wewe kama mbuga za wanyama. Sasa hivi wewe. Nisameheni tu. Sasa hata mtoto wako yule aliyesoma mpaka sasa hivi amekuwa daktari, amekuwa mwalimu. Hivi bado unamtumaga tu kwenda hivi, kwenda hivi, kwenda hivi. Hata tunapoongezeka katika roho, Mungu anakupa kibali. Sasa hivi kweli kweli sasa hivi nikianza kutembelea nyumba moja moja nitafika siku gani?
Jamani. Sasa hiyo tuache. Jemadari Naamani akagoma, akataka mikono. Lakini mwisho akapata watu wenye hekima, washauri wake. Asante. Mwisho wakamshauri. Akamwambia, baba, angekuambia mambo mengine makubwa si ungefanya? Akasema ndio. Hata ikubali tu. Kama ni aibu baba, hajakwambia ukajitumbukiza ukiwa uchi. Mavazi yako tunabadilisha mavazi. Si ndio? Akaenda na mavazi yake akaingia. Hatutaki baba yetu kuona wewe tumbukia tu, sisi tunaangalia huko. Jobu. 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 Kama mchezo wa kuigiza. Lakini Mungu ndio neno lilotoka huko. Wakati unatii, uungu wake uko hapo. Alipotoka, Biblia inasema ngozi yake ikarudi kama mtoto mchanga. Ina maana jamaa likawa handsome, likapendeza. Yale wenye maroho ya ukahaba nakwambia ukawa labda jamaa nitalipataje hili? Mbegu hii ni nzuri, mbegu hii, mbegu hii. Alifunguka hajafunguka? Sasa wacha nitoe mfano huyu dada. Kwa hiyo neno linalotoka kwa nani? Watumishi wote walioitwa na Mungu, hiyo ndio sheria ili kubadili ulimwengu. Mwisho wao kwa sababu hawafanyi hivyo, hawali hiyo gharama, wanabaki kusema ni mradi amini. Hii neno la Mungu amini, lakini hajapewa huko juu. Usitufundishe nadharia bwana. Kaa mbele za Mungu, umetengwa wewe uendi kwenye kazi yako. Ni kwa ajili sisi tunaenda kwenye kazi, tutaenda hivi, tutaleta na sadaka, Mungu atakuongoza jinsi ambavyo tutakulisha. Lakini kaa mbele za Mungu kama mitume walivyokaa, ulete neno kutoka kwa Mungu libadilishe maisha ya watu. Yes. Nenda kasome Matendo ya Mitume sura ya 6. Waligundua wamefanya makosa, wakawa naye wanawasaidia watu, wanagawa vyakula. Wakasema haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Chagueni watu, alafu sisi tutakaa mbele za Mungu kuomba na kulihudumia lile neno. Na baada ya hapo Biblia inasema Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Hata mtu kuokoka usifikie anaokoka kwa sababu unaamua kumshawishi, mpaka uwe na message kutoka kwa Mungu. Sasa mama, watu mmenivumilia. Huyu mama alikuja, samahani. Nataka mtu sasa ni miaka mingapi? Karibu mingi.
Ni miaka karibu 7 toka nimefanikiwa.
Karibu 7. Uko right.
Toka nimefanikiwa mtoto ulivyoniombea, sasa hivi mtoto ana miaka 7 kasoro.
Miaka 7 kasoro. Unaona siku nyingi, lakini nimemwona hapa nikakumbuka haka kauso kake. Nikajua ndio alikuwa mwenyewe. Alikuwa mwembamba. Sasa sikiliza. Mama huyu anakuja, mimi nimejiweka wakfu kwa sababu Mungu aliniruhusu hiyo miaka yote 6 kufanya hiyo huduma, kusikiliza watu kanisani sikia kila Jumatano. Nakaa kuanzia saa 1:30 au saa 2 mpaka saa 8:30 saa 9. Nikamaliza naenda kujiweka tena wakfu, narudi kuja kufundisha neno. Mnanielewa? Watu walikuwa wanakuja malundo hivi. Sasa nasikiza watu kama 20 na sasa mmoja wapo naye akaja. Nilipomwangalia namna hii akasema, naomba, nina hitaji langu, uniombee juu ya uzao. Nataka nipate uzao.
Nilikuwa sijapata kabisa.
Ulikuwa hujapata kabisa? Hajazaa kama anavyosema. Sasa yeye anaomba uzao, mimi namwangalia hivi, Mungu ananiambia muombe ufahamu. Naomba nitakuombea ufahamu. Anasema, anamwambia mchungaji laki na mama anamwambia nimemwambia uzao. Laki yuko wapi? Na mama. Si ni sawa? Sasa niko nao pembeni, naanza kuombea watu, anawagusa, anaambia nilimwambia pastor aniombee uzao. Yeye ananiambia ufahamu. Mkumbushe.
Tena akawa anashika tumbo lake anasema niombee tumbo, niombee mtoto.
Umesikia? Sijawahi kusahau. Kati ya watu nilisahau watu wengi, lakini huyu sijasahau. Naona kaona kalikuwa kakorofi. Sasa mimi Laki ananiambia unajua huyu dada anagomba. Nikamwambia anagomba nini? Anasema wewe unataka umuombee ufahamu, anasema umuombee uzao. Sasa saa hiyo mimi simwambii Mungu anasema. Mimi nimejiweka wakfu na tamka neno. Vinginevyo tapendeza watu. Kwa hiyo nikamwombea ni jamani, nilipomshika hivi kama anavyosema mtumishi wa Mungu, yeye akashika tumbo. Nikamwambia sikiliza, nakuombea ufahamu.
Uliniombea baba, ukanifungua, ukasema nakufungua ufahamu kwa jina la Yesu. Nafungua ufahamu wake kwa jina la Yesu. Nikasema baba mbona ananiombea ufahamu? Nikaa narudi kukaa, nikaanza nasumbua wale watumishi, naomba mbona ameniombea ufahamu? Anaombea ufahamu, anaombea na ufahamu wa mume wangu kwa nini? Watumishi wakawa wamenielewesha pale. Maana nilikuwa na dada yangu Tina pia ndo aliniambia twende kwenye maombi, twende kwa mtumishi. Maana nilikuwa tayari yani ni kama nimeshakata tamaa. Nasema jamani miaka 5 hii kasoro. Ni nini? Mume wangu tunajitia moyo tu. Sasa basi baada ya kuombea ufahamu nikawa nimeondoka. Kumbe ule ufahamu ni ili nisikie sauti ya Mungu.
Mpe Yesu makofi. Na baadaye ukaisikia sauti ya Mungu akikuongoza.
Ilikuwa ni wiki ilikuwa siku ya katikati. Siku ya Jumapili nikiwa ibadani sasa. Watu wameitwa mahali nilikuwa nasali. Wakatoka mbele, nikasema sitoki, nimechoka kutoka mbele kila wakati. Sasa ile sauti ndio inanijia. Umefunga mara moja ndio, mara mbili, mara tatu. Sasa funga siku 7. Nikasema mbona sijawahi kufunga siku 7, Mungu nafungaje? Nikasikia msukumo kabisa, ile sauti karudi mara 3. Ni kweli sikuchukua muda, siku ya Jumatatu nikamshirikisha mume wangu kwanza, nikamwambia nimesikia sauti kwamba niingie maombi ya siku 7. Akaniambia sawa. Nilipoingia yale maombi ya siku 7, mtumishi wa Mungu, yani ule mwezi haukuisha, nikabeba mimba.
Ukaconceive.
Yani nilikuwa siamini.
Umeelewa? Kutoka hapo nataka nikuulize swali simple tu. Kutoka hapo atamtukuza Sumbe au atamtukuza Mungu? Basi ndicho Mungu anachotaka. Sasa watu wengi wanapoombewa, kwa kuwa wasikii tena sauti ya Mungu, wanamwamini mtumishi zaidi ya Yesu. Unaharibu, inakuwa miungu mingine. Mimi nakufundisha kweli ili najua mtumishi yote lazima umheshimu, maana ni chombo cha Mungu. Lakini hautakiwi umweke 100% kuliko Yesu. Sisi tumeajiriwa na yeye. Sasa ngoja nikwambie. Ukisoma Isaya 63, samahani tutatoa shuhuda sasa. Isaya 63 mstari wa 10 unasemaje? Sikiliza kwa makini. Lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Wakamhuzunisha nani? Tuseme Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Hawa ni Waisraeli. Walikuwa wanaongozwa na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa wakaasi, maana yake wakaacha kumsikiliza. Kuna watu ambao unapofunguliwa ufahamu, lengo lake ni Mungu sasa apate nafasi ya kuzungumza. Kuna watu ambao Mungu amewasemesha na wakajua kabisa hii ni sauti ya Mungu, na wengine wakasikia msukumo kabisa Mungu akiwaelekeza, lakini wakirudi kwenye mwili wanaanza kudoubt, wanaanza kupata mashaka, wanaacha kutendea yale ambayo wanatakiwa watendee kazi. Sasa kutoka hapo hujampinga mwanadamu, umepingana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo swala lako linazuilika. Biblia inasema wakapingana nao, akawa adui yao. Wengine wanaelewa kabisa Mungu amenisemesha nini, lakini kuchukua action unaona ni ngumu. Anasema takuaje bwana? Hebu ngoja niombe tena. Na unajua hata unapoomba tena ndani yako unasikia kabisa. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wachache wako hapa. Watu wachache wako hapa. Walisikia sauti ya Mungu na wakaambiwa nini cha kufanya, lakini wakaizima taratibu taratibu. Mungu anataka umtubie Roho Mtakatifu, maana yeye ni mpole kama hua. Yeye ni mpole kama nini? Mwambie nisamehe. Mwambie nini? Samehe. Ndipo utaona ile njia yako inafunguka kirahisi. Hilo ndilo ambalo Mungu alinikumbusha mpaka nikamuita yule dada. Unanielewa? Kuna watu walisemeshagwa na Roho Mtakatifu Na wanaelewa walikuwa wanasemeshwa nini, lakini wakapo. Mungu akikufungua ufahamu atakuongoza. Na ile ya kuongoza saa nyingine anaweza akakupima tu kidogo kidogo. Nenda fanya kitu fulani hata kwa mtu fulani. Nenda fanya hivi. Au peleka hiki kitu hivi. Au ingia maombi ya siku fulani. Wakasema ngoja nikipata nafasi taanza hata wiki ijayo. Kwa hiyo unampangia badala yeye aliyekufanyaje. Kwa hiyo kama uliwahi kufanywa namna hii, mwambie Roho Mtakatifu kinama namna hiyo, mwambie Baba nisamehe. Maana Mungu alimtuma Roho Mtakatifu kuwa msaidizi wa kulisaidia kanisa kuongoza katika njia ya Mungu. Nafikiri umenielewa. Mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neema Dennis na huyu ni mtoto wangu anaitwa Jenalisa Dennis. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kunipa kibali siku ya leo kusimama mbele za madhabahu yake kushuhudia mambo aliyonitendea. Amenitendea mengi, lakini leo nitasema machache. Kwanza namshukuru Mungu kwa kumsaidia mtoto wangu, amefaulu kwenda kidato cha 5. Yaani mnaweza kuona ni kawaida, lakini kwangu na kwa mtoto wangu ilikuwa ni ngumu sana, maana akiwa darasa la 3 aliibiwa akili yake kwa kupitia msichana wa kazi nilikuwa naishi naye. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika, lakini kwa ile huruma ya kibinadamu nikaanza kumfundisha ule mtoto kusoma. Nikanunua kila kitu ili ajifunze kusoma na kuandika. Na huyu mtoto akawa sasa namwambia ukitoka shule hebu jaribu kumuelekeza huyu dada, kwa sababu alikuwa kama ni katoto katoto lakini kalikuwa na umri mkubwa. Akawa anamfundisha. Ghafla mtoto wangu akaanza kuwa mbumbumbu kabisa, madaftari anaficha chini ya godoro, akawa wa ajabu. Nikawa namchapa sana, lakini mwisho nilikuja kuelewa kuwa ni akili yake iliibiwa na ule msichana, maana baada ya wiki mbili tu ule mtoto alijua kusoma na kuandika. Nikamshukuru Mungu kupitia madhabahu yake, Mungu alimfungua mtoto wangu akaweza kufanya vizuri, na hata sasa hivi Mungu amempa kibali, anaenda madarasa mengine.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa kumponya mtoto wangu Jena. Alipofika form 2 alianza kushikwa na ugonjwa, yani ni kama ana kisukari. Ghafla tu mkojo unatoka, mkojo unatoka. Akaniambia, akanieleza, tukaenda hospitali, akaambiwa mirija ile inayotoa mkojo kwenye kibofu imelegea. Akapelekwa hospitali, akaambiwa au anakuja kufanya mazoezi, yani mazoezi ya kukaza ile misuli ya kupeleka mkojo kwenye kibofu. Nikashirikisha pia na zoni na akaendelea kufanya mazoezi. Kweli namshukuru Mungu alipona. Alipofika form 4 akaanza tena tatizo, mkojo unatoka tena hivyo. Ghafla alivyompeleka hospitali akaambiwa kibofu kimelegea. Nikashirikisha zoni na pia akaenda hospitali akapewa dawa na nini, lakini namshukuru Mungu amemponya mtoto wangu, sasa hivi yuko vizuri.
Asante sana.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili yangu kwa sababu Mungu amenitenga na mizimu ambao nilikuwa sikujua kama ni mizimu, lakini nikiwa mdogo kama miaka 8 hivi nilikuwa namuonaga ng'ombe usiku tu ngilala namuona ng'ombe mweusi dume limekaa mahali, alinisemeshi wala nini. Ni ndoto ya muda mrefu sana tangu nilikuwa mtoto, lakini hiyo kitu ilikuja kujizirisha ba 2018 ndio ilikuja ile mizimu kwa kasi. Ng'ombe wawili wakubwa ambao hakuna mto, yani sijawahi kuona hata tembo hayuko hivyo, wakawa wanataka kuniua. Niliogopa hata siku hiyo sikutaka kukaa nyumbani, nikakimbia kwa mama lake. Nikamwambia mama, ng'ombe mizimu inataka kuniua, kwa sababu tayari baba alikuwa amegusia gusia. Nikamueleza ile ndoto, akaniambia ni mizimu, akaniombea, nikaenda nyumbani nikawa na amani. Kweli namshukuru Mungu kwa sababu ile part 1 ya mizimu nasema ilikuwa ni kwa ajili yangu. Ilinitokea 2018 na ile mizimu part 1 ilikuwa ni 2019. Kwa kweli namshukuru Mungu kunitetea, maana ilikuwa ina hasira na mimi mpaka inakuja inaniuliza, hivi lile jina lako la Neema liko hai? Nikawa na wajibu huko huko, nikamwambia liko hai tena lina nguvu. Namshukuru Mungu kwa kunitetea hata kwenye huko ulimwengu wa roho.
Amen. Mpe Yesu makofi. Asante sana.
Pia part 2 ilinitokea tena nikiwa kanisani. Yani sio, yani ni kwenye ndoto lakini najiona niko kanisani. Baba anaendelea kuhudumia watu, anaombea watu mmoja mmoja, mimi ikanitokea, yani niko huko kwenye ndoto. Akatokea mama yake na bibi yangu mzaa baba. Yani ni kama vile naelezewa huyu ni mama yake na bibi yake na bibi yako Mzaa baba. Wakanitokea. Huyo bibi ana mabodyguard wake wawili na wakaja na mashangazi wawili. Kwa hiyo yule bibi analindwa na bodyguard wawili na wale mashangazi wakaja wakanilinda mimi mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Yule bibi akawa amekaa, akaanza kuniambia, unajua sijanywa maji siku nyingi. Alivyoniambia unajua sijanywa maji siku nyingi, nikaona mfereji unatokea huko kwetu unashuka. Alivyoona nimeona ule mfereji, akaniambia nataka ukafungue kanisa. Alivyoniambia hivyo nikaona kiwanja kimefekwa. Alivyoona nimeona kile kiwanja kilichofekwa ambako ndio hapo natakiwa nikafungue kanisa. Akaniambia nenda kafungue kanisa pale. Nikamwambia siendi. Akaniambia nenda, nikamwambia siendi maana askofu wangu hajaniruhusu nikafungue kanisa. Ghafla nikaona wale mashangazi ambao walikuwa wamekaa mkono wangu wa kulia na mwingine mkono wa kushoto, wakanivalisha joo. Lile joo lilikuwa ni kama makanisa fulani hivi wanapenda kuvaa majoo ambayo yanaishia hapa na yana mikono mikubwa hivi. Wakanivalisha. Walivyonivalisha wakaondoka. Saa hiyo najiona niko kanisani hapa na watu wanahudumiwa, lakini mimi huku nahudumiwa na mizimu. Kwa kweli ghafla nikashtuka, walivyoondoka na mimi nikashtuka usingizini, nikajiona na nimevaa lile joo, nikaanza kulivua nalivua nalichana chana kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa nalivua nalichana nalivua nalichana mpaka pakakucha, sikutaka tena kulala. Asubuhi palipopambazuka kabisa, nikikaa tu katika hali ya utulivu, nataka labda kuosha vyombo, ghafla najiona nimelivaa lile vazi. Nikawa nalivua nalichana hivyo hivyo. Siku tatu lilinitesa mpaka nikamwambia Mungu, ni kitu gani hichi, niondolee hichi kitu. Namshukuru Mungu lile kitu liliondoka.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa kumponya mume wangu na magonjwa magumu. Ameteseka mume wangu, alikuwa anavamiwa na magonjwa ya ajabu. Ghafla akashikwa kiuno kikashika kabisa, akawa hawezi kuinama, hawezi kukaa. Lakini kwa ile neema ya Mungu tu nikawa namuombea, nikamkumbatia hivi, nikawa nashika kile kiuno namuombea. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu alimponya mume wangu. Na
Alikuwa na tatizo gani? Mume wako alikuwa na tatizo gani? Alikuwa na ugonjwa gani mume wako?
Alikuwa na ugonjwa ni inatokea tu labda anataka kuvaa viatu anafunga kamba, ghafla kiuno kinashika.
Kiuno.
Kinamshika.
Lakini sasa Mungu amemfungua.
Amemfungua kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Asante sana. Mungu awabariki. Umeelewa kitu alichosema huyu mama? Umeelewa? Watu wengi sana, sio kila mtu anasema ameitwa, wengine wanaitwa na mizimu na wanapewa maelekezo. Alafu watu wengi wanafikiriaga shetani ni kitu kidogo. Anaitwa na Mungu ni Mungu wa dunia hii. Kwenye Biblia yako naye imeandikwa hivyo. Anaitwa nani? Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo unakuta watu wengi, unaona kama huyu anaonyeshwa maono, anamuona bibi yake. Hivi watu wanaitwagwa na mabibi. Lakini mtu mwingine anaweza akageuza asema Roho Mtakatifu amekuja kama mama. Kwa hiyo unaona anaonyeshwa, alafu anaambiwa nenda kafungua kanisa, alafu anaona kiwanja, anaona mto unatiririka, na anaona ndio anapewa maelekezo. Sikiliza, ndio maana shetani alimchukua Yesu akampeleka mlimani, akamwambia na kuonyesha miliki yote. Kama una neema ya Mungu wa kweli kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, watu wengi wamevamiwa namna hii, na watu wengi wanafanya kazi na kuzimu badala ya kufanya kazi na Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema utawatambua kwa matunda yao. Tabia zao, njia zao hazilingani na neno la Mungu, hata kama wanahubiri neno la Mungu. Kwa hiyo tunambariki Mungu ambaye kwa njia moja au nyingine amemsaidia dada huyu na kujitenga. Unaona, anavalishwa vazi, garment. Hiyo ni garment spirit, vazi la kiroho ambalo watu wakiamka wanahisi umelivaa. Maanake tayari uko kwenye ufalme mwingine ambao kama huko kwenye madhabahu sahihi unaharibika totally. Unaharibika. Na nani atakutolea hiyo kitu? Kwa hiyo Mungu akubariki kwa ushuhuda huu. Mungu akutunze sana. Mpe Yesu makofi kwa ajili yao. Jesus name. Aliyesitokea tena. Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Mi naitwa John Hezron, nimetokea Kenya, Nakuru. Ningependa sana kumshukuru Mungu kwa sababu kupitia madhabahu hii amenipa kazi.
Kazi yenyewe ni inasimamiwa na kampuni ya Americans na wengi wao wanafanya ni Americans. Afrika ni wachache wachache tu. Inaitwa Advanced Artificial Intelligence Data Training. Ni ile ya kufunza, unafunza wa kompyuta ama mashine ya teknolojia kufanya baadhi ya kazi. Hivyo ndivyo naweza elezea.
Sawa. Sawa.
Kwa nini nasema ni kupitia madhabahu haya? Ile siku fulani, kuna ile siku ya mwisho ya kufungua na laana, kufunguliwa na laana, nilikuwa hapa. Sasa Bishop alipokuwa anakaribia kumalizia, ni kama imebaki sentence mbili tu kuimba, alikuwa anaimba wimbo fulani hapo, nimesahau. Nikaona ni kama nimesimama mbele hivi, alafu mbele yangu kuna staircases, sijui nitasemaje kwa Kiswahili, stairs zile za kupanda ghorofa.
Ngazi. Ngazi.
Ehe, hivyo sasa.
Ndio.
Nikashangaa nini? Sasa nilipotoka hapa nilikaa Jumapili nikahudhuria. Kuna mtu nilikuwa nimemfanyia kazi kitambo, hata tuongeleshani, yeye mwenyewe ndiye anaanza sasa kunitafuta kwa simu. Ananitafuta, uko wapi bwana? Kuna kazi nyingine imetokea hapa na ni wewe najua unaweza fanya. Yani ikawa ni kama tena ananilazimisha sasa. Nikajua ni kama Mungu amenipa kibali. Namshukuru sana kabisa.
Amen. Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu aliyekutendea. Mungu akuinue sana, akubariki. Mpe Yesu makofi. Asante sana. Ndio.
Mimi sikutarajia kabisa, sikutarajia kazi yenyewe inalipwa kwa dola, inalipwa kwa dola, ikibadilishwa kwa hela ya Kenya ni hela ingine, ni hela mzuri. Mimi namshukuru sana, mimi sikuwa nimetarajia hivyo.
Oh. Ndio maana kakitambi kametoka. Mungu akubariki. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Asante sana.
Ushuhuda mwingine, mimi namshukuru Mungu nimetumia miwani for over 10 years.
Ndio.
Kutoka nikiwa high school nilikuwa natumia miwani.
Miaka 10 iliyopita.
Over 10 years nilikuwa natumia miwani, nimeingia university natumia miwani.
Oh.
Wale nilikuwa nasoma nao tena wananitafutia majina kwa sababu ya kutumia macho yangu, nikitoa ilikuwa inakaa kama ile wa China, wananiita Chinese eyes.
Oh.
So sasa lakini saa hizi situmii miwani. Nilikuwa na ile shida ilikuwa Kiingereza ilikuwa inaitwa myopia, ile mtu huwezi ona mbali, na ukitoa kwa muda kidogo machozi inatoka, naumwa, lakini Mungu amenisaidia, mimi namshukuru sana.
Hautumii miwani tena. Mpe Yesu makofi kabisa. Oh. Oh. Mungu akubariki sana.
Jambo lingine, mimi nilikuwa nakufuatilia kwa mtandao, lakini mara yangu ya kwanza kukuja hapa ni last year.
Ndio.
Nikija hapa nilikuwa na kitu inaitwa depression, yani huzuni mingi sana. Nilikuwa natembea na feel ndani ni kama niko empty kabisa. Nikaa niko empty, yani sijielewi, yani ilikuwa imebaki kidogo tu hivi nikufe. Nilikuja hapa nilikuwa nimezeeka. Kuna kijana mmoja ambaye nikija hapa hiyo siku nikija ilikuwa Ijumaa, yeye ndiye aliyeniona nilikuwa nimezeeka kabisa, nakaa hadi hata nimepaka mafuta, lakini ukiniangalia unafikiria sijapaka mafuta. Sijui nitaelezeaje, nimezeeka kabisa. Alafu moyo wangu una uchungu, nimeshikilia watu. Depression ni kama ni huzuni, ile huzuni mingi kabisa. Lakini baada ya muda nikakuja hapa kwa madhabahu, nikapatana na mkuu wa uzima Yesu Kristo. Saizi moyo wangu sina uchungu, sina ya mambo yanaendelea kuwa vizuri. Kuna hata nikipaka mafuta nakaa ni kama nimepaka.
Wow. Hongera sana.
Mi namshukuru Mungu sana sana sana. Mahali hapa sijui nitapalinganisha na sijui niseme ni kama vile birika la Siloam. Jesus.
Barikiwe sana.
Namuona Yesu hapa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyenenewa mabaya na watu wabaya kwamba hawatakuwa kitu chochote, hawatafika kwenye hatima yao, nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafuta hayo maneno waliotamkia mji huu, nafuta hiyo kisukari, nafuta hiyo kansa, nafuta hiyo pressure, natamka uzima.
Hili ni kanisa la Vuka Yordani chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, na hapa ni mojawapo ya madhabahu sahihi ya kumwabudu Mungu. Mungu akamwambia utakuwa mtu wa kufungua watu waliofungwa na adui shetani.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anakurudisha kwenye hiyo nafasi, na baada ya hapo utaona heshima ya Mungu inakuwa juu yako, na utafanikiwa uchumi wako, utafanikiwa huduma yako kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa naachilia neema, naachilia kibali hicho, ukakae kwenye hiyo position, ukakae kwenye hicho kiti, ukakae kwenye hiyo nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja wiki hii hapa katika madhabahu ya kimbingu, hekalu la Vuka Yordani. Jumatano ibada inaanza saa 9 kamili mchana na Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi. Kanisa liko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Karibu kwenye madhabahu ya Vuka Yordani, tumwabudu Mungu pamoja, uendelee kujengwa na kuinuliwa kiroho.
Oh, namuona Yesu hapa.